Hapa ni katika maeneo ya Kariakoo. Taarifa ambazo tumezipata hapa ni kwamba kuna jengo karibu na mtaani ndani huku linaungua. Kama ambavyo unaona nyuma yangu kuna background huko ni moto ambao umeanza toka majira ya saa 10 mpaka sasa hivi ni majira ya saa 12. Moto ukiwa fire amefika hapa kwa ajili ya kuuzima moto huo. Kajenjere TV tuko hapa kwa ajili ya kufikishia taarifa zote na uende kufahamu moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa na sababu ya moto huo ni nini zaidi. Acha niongee na mashuhuda. Kaka, habari yako?
Safi vipi hali?
Kwema. Toa kidogo barakoa tusikiane kidogo.
Safi.
Unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani, moto huu kwanza uliushuhudia saa ngapi? Lakini pia chanzo cha moto huu kama unafahamu ulikuwa ni nini?
Mimi nafanya shughuli zangu huko Tumaini ya Posta. Nikawa narudi, nafika hapa naona kama moto kanawaka, lakini sio moto mkubwa. Sio ulikuwa moto mkubwa sana. Kwa hiyo muda wote nilikuwa hapa, hata uokoaji tumefanya hapa, lakini baada ya kuuliza watu wamesema chanzo ni umeme, kwa sababu umeme ulikuwa unakatika, unakatika unarudi, unakatika unarudi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio ukaonekana moto ukaanza kuwaka mdogo mdogo, baadaye moto ukakua. Na kwa sababu hapa ya hii nyumba ni eneo la biashara, hizi zote ni frame, lakini pia kuna uko nyuma na ni store. Hizi store ambazo zinahifadhi vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo uliweza moto kuwaka kwa urahisi sana kwa kutumia hivyo vifaa vinavyouzwa hapa.
Pengine moto huu umesababisha majeruhi wa aina yoyote ile, lakini pia umesababisha athari aina yoyote kwa baadhi ya watu?
Mimi sijaona majeruhi yoyote wala mtu yoyote aliyopoteza maisha. Lakini moto nahisi utakuwa umeteketeza nyumba nzima, hakuna sehemu palipopona.
Sawa, wamefika kwa wakati sahihi na kuenda kwa kuzima, lakini moto tunaona bado unaendelea kuwaka. Pengine ni kitu gani kinasababisha moto ushindwe kuzima kwa wakati?
Unajua majambo ni ya kitaalamu zaidi, wenyewe husika na wapo hapa, nadhani wanaweza kukueleza. Lakini mimi kama mwananchi wa kawaida niseme tu kwamba kuna mapungufu kidogo, ila nasema wanaohusika wajitahidi kuondoa mapungufu yaliyopo. Kwa sababu vitu ambavyo vinaonekana tu hata kwa mtu hajasoma akiangalia anaona mapungufu yapo.
Asante sana.
Nashukuru.
Hapa panaitwaje hapa?
Mtaa mimi sio mwenyeji sana kwa mtaa huu.
Bado tupo maeneo la Kariakoo na moto unaendelea kuwaka huku fire wakiendelea kufanya kazi yao, fire wakiendelea kuuzima moto huu kama ambavyo unaona ipo katikati hapa. Hali halisi ndio ile ambayo unaishuhudia hapo. Moto huu umeanza majira ya saa 10 na unaambiwa kwamba baada ya moto huu kuanza, vitu ambavyo vimekaa kwenye frame hizi ndio vimesababisha moto kuwaka kwa wakati huu ambao umewaka na kusababisha moto huu kuvuka kwa ukubwa zaidi. Naendelea kusogea mbele ili kuendelea kuona namna ambavyo mashuhuda wamefika katika eneo hili, lakini pia fire amefika, wameendelea kuuzima moto huu na baadhi ya watu ambao walikuwepo hapa kushuhudia. Kaka, habari za saizi bwana?
Salama, vipi hali bwana?
Wema.
Kwema.
Umeshuhudia moto wakati unawaka mwanzoni?
Ndio.
Chanzo unafikiri kilikuwa ni nini?
Ni hitilafu ya generator.
Okay. Umeme ulikatika ukawasha generator.
Umeme ulikuwa hamna kwa kipindi cha muda mrefu, kwa hiyo hitilafu ya generator ndio ilitokea.
Sawa sawa. Saa ngapi moto huu umeanza kuwaka?
Majira kama muda kama saa 1:30 hivi iliyopita au masaa mawili.
Okay, saa 10 na.
Ilikuwa saa 10.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine wewe ni unafahamu sana maeneo haya. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinauzwa. Pengine sababu inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyouzwa humu ndani, mlundikano wa vitu.
Tofauti na generator hakuna sababu nyingine.
Hakuna sababu.
Ni hitilafu tu ya generator.
Sawa sawa. Umeshuhudia labda majeruhi ambao wamepata tatizo kupitia moto?
Hapana, hakuna majeruhi, hakuna.
Sawa. Asante sana. Asante. Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, ikiwa ni bado moto unaendelea kuvuka. Sasa sijajua kwa fire upande wao maji yameisha ama vipi, lakini moto bado unaendelea kuvuka na moto bado ukiwa unaendelea kuzimwa na fire. Tuko hapa sisi kama Kajenjere TV kwa ajili ya kufikishia coverage na kukupa taarifa zote kinachoendelea humu ndani. Ni frame ambazo zinahifadhiwa vitu. Ukiangalia kwa hapa unakuja kuona kabisa kwa ndani kule kama moto bado upo kabisa na unaendelea kuwaka. Hivi moto unaendelea kuwaka. Sijajua nini ambacho kinasababisha moto huu kutokuzimwa kwa wakati, kwa sababu bado unaendelea kuwaka na inaonekana kama maji yameisha. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia mbele yangu ni Watanzania ambao wamerundikana hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio ambalo linatokea, lakini pia jeshi la polisi lipo hapa kwa ajili ya kuangalia usalama zaidi na kuwaangalia wananchi wanaoishi katika maeneo hayo wasije wakasogea karibu kwa ajili ya kufanya chochote. Lakini fire imeondoka. Muda huu ninavyokuambia mimi fire imeondoka, sijui kama inaenda kuongeza maji ama vipi. Emergency wapo hapa, jeshi la polisi lipo hapa, lakini pia bado naendelea kuwatafuta mashuhuda wa tukio hili. Kaka, sogea kwa hapa kidogo. Habari yako?
Safi kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Selemani.
Chanzo cha moto huu na kilikuwa ni nini, lakini pia ushuhuda wako ni mkubwa kiasi gani? Umeshuhudia kitu gani ambacho kilitokea?
Ushuhuda wangu, kitu ambacho nimekishuhudia kikubwa zaidi, sababu tulikuwa tuko hapa dukani, tumekaa hapa dukani kama unavyotuona hapa tulivyosimama hapa, kwa tuko hapo dukani, unaona mara ghafla unaona moshi juu, unaona katika nyumba ya pili hiyo. Na hiyo nyumba ya pili kuna magodoro huwa yanakaa ndani kwa ajili ya biashara, unaona. Kwa hiyo tunatoka sasa, tunasimama hapo mlangoni kuchungulia huko ndani, naona moto umezidi kuwaka, tukabidi tuanze kushauriana kuambia wenzetu bana, tubidi sasa tuanze kutoa hivi vitu. Ndio kama unavyoona yale ile zile spare zote za vitambaa za magodoro, unaona, pamoja na magodoro yake, shiti zile, unaona, na vikorokoro vingine vingi vingi tu ambavyo tumevitoa tumeviweka huko, unaona. Na sisi sasa kama mimi, maana tulikuwa tuko katika duka hili hapa, yaani duka la madawa la Planet, unaona wana. Kwa hiyo huwa ni vijana wa maeneo haya. Kwa hiyo tunaona kama changamoto kama vile kwa jirani mwenzetu, tukabidi sasa tuone na umoja kwanza kushirikiana na wenzetu kama wale. Huku nako tukiwatetea, tukiwa tunashauri hao nani askari hao wa kuzima nani moto, ili wajitahidi angalau basi hata zisiliukie nyumba hizi zikasababisha na nyumba zingine. Kitu ambacho kidogo tunashukuru mpaka dakika hii. Japo moto kule unawaka kama vile unavyoona juu kule moto unawaka, lakini baada huko haujaleta madhara. Unaona wana. Iko ndio tunashukuru, maana nyumba moja kwa nyumba moja ambayo ndio imeleta hasara kubwa zaidi, na vitu kama vile vitu vingi vimepatika hasara. Kweli tumejitahidi kuokoa, lakini bado vitu vingi vimefanyaje? Vimeteketea, yakiwemo na magodoro. Ndio.
Umeshuhudia majeruhi yoyote wa tukio hili ambapo wamepata majeraha kutokana na tukio?
Kusema kweli mpaka dakika hii ninavyoongea, kuanzia chanzo cha moto ambacho kimeanza kutokea mpaka dakika hii, hakuna jeruhi yoyote kwa binadamu isipokuwa ni vitu tu ambavyo vimepata hasara. Ila kwa binadamu mpaka dakika hii hakuna binadamu yoyote ambaye amepata jeraha kutokana na moto huu.
Sasa hizi pole.
Salama, asante.
Shuhuda ulikuwa kwa namna gani kwa upande wako? Ulishuhudia moto huu ukiwaka kwa saa ngapi, lakini pia ilikuwaje?
Muda ilikuwa saa 10:30. Mimi huwa nauza unga wa Jakilishe. Sasa nimekuja nikapaki unga, nimepeleka kwa mteja. Sasa dakika zile zile 10 tulikuwa tuko na huyu dada hapa. Dakika 10 tu nyingi. Mimi nimeenda zangu kule namkabidhi unga mteja. Kuna mteja wangu mwingine akanionyesha, ananiambia kule kwenu nani, kule mtaani kwenu kuna ungua. Nikamwambia mbona ndio ofisini kwangu? Ndio nikakimbia nikaja nikakuta moto ndio umewaka kama hivyo.
Pole sana.
Asante.
Hamna majeruhi yoyote ambao wamesababishwa na moto huu?
Sijui tatizo ni nini. Labda hitilafu za umeme. Umeme sasa hivi unakata, unarudi, unakata, unarudi.